Kutengeneza na kwenye kutumia nafasi ambazo wanakuwa wanazipata, japokuwa najua zitakuwa nafasi chache sana, lakini issue ya Chama sinasikia vitu bado, nilikuwa nagusa kwa Chama hapo, nasikia Chama, nasikia Chama na Saido kidogo hivi hivi hivi, angalia hapo hivi,
Ndio maana nakwambiaje Ota na wakwambiaje Saido shughuli hamna wewe.
nasikia kwa yaani kwa mmoja wao iko hivi.
Kwani mpaka sasa hivi nani ameondoka?
Taarifa sijaona, wewe unasemaje? Fiji nalisikiliza mimi.
Eh?
Wao hawajaweka chochote.
Kwa Simba Yan Baleke wao hawajaweka, lakini za friji bovu tu ni kwamba Yan Baleke mkopo wake umeisha.
Hawajaweka chochote nakwambia. Nipe. Mkopo? Mkopo upi mzee?
Alikuwa kwa mkopo pale Simba.
Tuliambiwa miaka mitatu miwili huyu.
Nani alikwambia?
John Marwa tunapigwa jamani, jamani viongozi wanajua.
Simba walishawahi kutangaza pale? Tulia bwana wewe. Simba hawajawahi kutangaza mkopo wake kwa sababu umeisha, anarudi kwao kule Mazembe.
Kwa hiyo anasemaje sasa? Ah.
Yan Baleke anarudi kwao kule Mazembe.
Mwingine tena wewe nilijua.
Mozi Phiri. Phiri wanampeleka wanataka wampeleke kwa mkopo Power Dynamo.
Mbona nimesikia kavunja huyu. Mbona nimesikia katasi hivi. Chwa.
Nini?
Zimechanwa.
Na of course Mozi Phiri kwa sababu ilikuwa ni swala la mkataba. Kwa hiyo kuna mawili, either wamalizane kimkataba, wavunje mkataba au wampeleke kwa mkopo Power Dynamo. Kwa Power Dynamo pia wanaonekana wao ndio wana nia ya dhati ya Mozi Phiri.
Mwingine?
Na Yan Baleke na Mozi Phiri wako wazi
Mwingine ni Aubin Kramo.
na Aubin Kramo pia wanatajwa watatu.
Aubin Kramo scenario yake ilivyokaa ni kwamba mtu ambaye alikuwa daktari ambaye alikuwa anamtibu kule Tunisia aliwaambia Simba kwamba hapaswi kurudi uwanjani haraka. Inabidi akae nje angalau miezi miwili ili madi aweze kupona kabisa, asicheze mechi ya ushindani mapema, kwa sababu akicheza mechi ya ushindani huenda akamfanya arudi kwa majeraha, sababu haja recover vizuri, kwa sababu eneo la goti ni eneo ambalo mtu huwaga anapona taratibu, kwa sababu pia ni eneo la maungio. Kwa hiyo kabla alipotiwa daktari, Simba alipanga kumtoa kwa mkopo. Kwa hiyo baada ya ripoti sasa Simba inaweza kwamba watabaki naye kambini, ataendelea kutrain kama kawaida kwa ajili ya kuendelea kupona pole pole.
Hasa huo muda wa Simba wao hawana.
Kwa hiyo kwa maana kwamba kwenye system wanatolewa, lakini ataendelea kubaki kambini kutrain na timu.
Yes. Yeah, sasa
Kwa maana kwenye system, kwa maana sasa anakuwa anaungana kina Baleke pamoja na Phiri.
kwa friji bovu tu lilopo, Simba mpaka sasa Yan Baleke ataelekea zao kule Mazembe. Mozi Phiri huenda akawa Power Dynamo au popote ambapo ataenda, lakini pia Aubin Kramo. Hawa ni watu ambao wanapigwa mkasi XXX ili waweze kuingia Pao Marijobe, Bakar Sarr pamoja na Fred Michael. Wakati huo Saidoni Manzokiza yuko ndani pale anakula mkataba wake wa mwaka mmoja.
Ah!
Alafu kuna Chama Clatous El Hambiador.
Ngoja kwanza hapo kwa Saido ni kwamba wataka mbili.
Hawezi kawa.
Eh? Amekubali moja. Ah, mtego nakwambia.
Wewe unajua Simba
Kwa hiyo mbili wamekataa. Hiyo wamekataa.
nini?
Hii mbili wamekataa.
Sasa unapewaje mbili kwa Ejigo wewe?
Yeye anataka mbili.
Ah, tulia. Kwa hiyo tayari bwana watu washakaa Pao Marijobe, Bakar Sarr, Fred Michael Koblan.
Simba wamemaliza.
Maliza katika eneo lao.
Na mimi nimemaliza.
Tutasubiria wao watatoa tamko, lakini sisi kama Friji Bovu tumetoa tamko hapa.
Sasa Yanga ameshusha mtu.
Tumalize na Yanga Afrika. Yanga walikuwa wanasubiriwa hapa.
Haki ya Mungu. Haya, hapa hata sitaki kuongea sana, utasikia wewe mkali, oh nini, oh tunakujua wewe.
Weka haraka haraka, hatuna muda hapo.
Utasikia Yanga wamekamilisha usajili wa mshambuliaji wa zamani wa FAR Rabat, anaitwa Joseph Guede. Si ndivyo? Mwenye umri wa miaka 29, raia wa Ivory Coast, akitokea akacheza ligi kuu na ligi namba 2 ya Ugiriki. Na msimu huu nimeangalia namba zake, michezo 9, hakuna bao, hakuna assist.
Umeangalia wapi?
Mimi nimechimba huko. Kuna sehemu nimechimba. Wanasemaje?
Joseph Guede Gnadu. Mwite hivyo Joseph Guede Gnadu, Double G. Penda mwite Double G. Sababu kuna GG zile pale. Hapa ndo mahala pake. Mwamba amecheza FC FAR Rabat ya Morocco pale. Tena ikiwa ya moto kwelikweli ile FAR Rabat.
Ndio.
Mechi 91 alizocheza Mwamba alifunga goli 19, assist 9 kipindi akiwa FC FAR Rabat pale. Lakini pia akapelekwa Emirate Club. Emirate Club ameenda huyo.
Endelea.
Mechi 21 goli 7 assist 3. Akapelekwa Trabzonspor ya pale Uturuki. Huko sasa ndiko songo mbingu likatokea. Mechi 4 hajafunga, ana assist 1. Kwa hiyo nawe kaangalia takwimu zako vizuri.
Kwa hiyo endelea kusikiliza.
Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema sio kwamba striker akifeli sehemu fulani anaweza akafeli upande wa pili pia.
Kwa maana
Lakini huyu kidogo namba zake zinashawishi tofauti na Kambole Lazaro.
Achana na Lazaro kabisa. Lazaro ndo muoni yule. Kwa hiyo Maki amecheza michezo 116, amehusika kwenye magoli 39.
Yes.
Maki kwenye hizo klabu zake tatu zilizopita za mwisho. Kwa hiyo sio haba.
Yes.
Maki magoli 39 mechi 116 sio mbaya.
Na of course kule labda alikuwa waliokuwa wanamzunguka labda alikuwa hawamlishi vizuri. Yaani sasa hivi huyu Joseph Guede anazungukwa na Ziki, Pacome na Max.
Maki hajahusika.
We, ashindwa kuweka mpira we.
Na unajua nyondo.
Au jamaa ukimwangalia heavyweight kweli kweli.
Sasa mwendo nao Maki Gamondi yeye anataka mwendo. Unajua mzuri.
Mwendo upo, mtu acheza FAR Rabat ya Morocco, mpira wa kasi, Botola ligi asiyo na mwendo.
Wewe sema mambo yako akina Botola hayo. Sikia mtu kwamba no ball wewe.
Bado hajagusa mpira Walter, unaanza kucrash vitu.
Sija nimecrash.
Tulia bwana. Bado hajacheza huyu.
Nimeulizia fitness ipo.
Yuko vizuri sana.
Makaja unajua mechi nne sio mchezo David, mechi nne hapo msimu.
Na huyu ni piwa kabisa, piwa forward, piwa.
Miaka mingapi?
Barobaro kabisa.
Miaka mingapi? Miaka mingapi?
Miaka 29.
So Saido.
Sasa 29 kuna shida gani?
Sawa sawa.
Miaka 29 si kijana kabisa wewe.
Maana sasa hivi 30, sawa?
Miaka 29 hiyo.
Sasa hivi 30.
Hapa kwetu wanacheza hadi miaka 33 bwana. Hadi 34 wanacheza watu.
Watu hapa hapa hadi 40 wapo.
Wewe elewa tu. Wewe elewa tu hivi. Joseph Guede Nadu Double G ni pure center forward namba 9 huyo, mwenye uwezo wa kuhusika kwenye kutengeneza mashambulizi, kuweka mpira kambani.
Striker la mabao.
Yaani yeye anachowaza ni kuweka mpira kambani na kwenda kushangilia. Yaani kuweka mpira kambani na kupeleka kati na kushangilia.
Sasa
Ndio mpango wa GG.
Sasa nyie mafubaki wenu hao masatabaki wenu hao wafuga fuga rasta wamekaja mtu mwenye miraba.
Mtu mwenye raba minne, huyo anaitwa shambuliaji la miraba minne au shambuliaji jitu la mtumba.
Anakugusa la miraba minne.
Hatari huyo wewe.
Unajua ukisema mtumba maana used hilo.
Na magoli nje ya 18 nakwambia anaweka. Anaweza akaondoka na kijiji heavyweight. Mabeki watapata shida sana. Anatumia miguu yote miwili, lakini pia usisahau umri wake miaka 29. Huyu sio age go. Yanga amelamba dume.
29 ya Afrika hiyo. Sasa shughuli imeisha, mimi nataka nini tena hapo?
Tumalize tuondoke. Chama anabaki Simba. Watu wanauliza friji bovu vipi Chama anabaki Simba? Chama anabaki Simba.
Hivi
Chama ana mkataba na Simba.
Saido.
Saido anabaki na Simba, anabaki Simba. Wale ndio wazee wa timu ile wafia, wale ndio wafia timu ya Simba wale. Kocha wewe utata
Kennedy kabaki.
achana wazao kwanza. Wewe ushasema wale.
Onyango anarudi.
Onyango senda Yefu.
Sawa, bado sasa nyingine utaanza baadaye. Toka.
Meddie Kagere
Sasa baadaye bwana.
baadaye tumalize tuondoke kwanza. Friji bovu. Friji bovu leo umechukua sana muda aisee.
Lazima bwana, mambo ya msingi wanazungumza hapa. Nini?
Umemaliza eh?
Nimemaliza, nataka niongee tena. Bariki kule kupigwa panga jamani.
Comment ya wadau. Kaka umeanza kusifia tena wachezaji. Ila mzee wa Ulumbi, Mungu akulinde, sisi tunawapenda sana. Hadi raha. Anasema yeye anaenjoy, anaitwa Sophie. Eti hao wachezaji waanze kulipa hela kidogo kidogo. Mwingine anasema mbona Yanga wanatuacha midomo wazi jamani kwa usajili huyo huyo mshambuliaji du. Wazungu wamo kweli. Lakini mwingine anaandika anasema anaitwa Festo muuza mishkaki akiwa Jobu Majengo Shinyanga. Mwananchi uji kwa striker huyo tumepigwa.
Bwana wewe bwana, mbona mapema bwana wewe? Walikosha kile kupigwa.
Eti wewe striker gani anaitwa Gwedu. Sio Gwedu jamani.
Joseph bwana,
Gwede sio Gwedu. Na msikosee majina. Jokofu bovu mna kitu sana, maana radio zote hazisikilizi habari za michezo sababu wandewa wamebamba hatari. Hakika mbingu zimefunguka kidimweni na leo. Sema Bulldozer anasemaje? Anasemaje? Hivi wamekosea sana kumwacha Moloko. Anasema wana wa Bulldozer, mimi nasemaje? Yanga wamekosea sana kumwacha Moloko mcheza mapiano, ambapo Moloko alikuwa muokoa timu. Naona bana Mary wa Kigogo ndio anasema hivyo. Anasema ya, mbona Simba ndo wamesajili sana na nyie mbona Simba leo ndo mmejikita sana tangu jana. Of course Simba ndo wanafanya maboresho. Yanga wanaingiza mchezaji mmoja moja.
sasa unaangalia sajili wamezifanya Simba ni nyingi.
Lina kutokea Mbezi anasema Simba wanasajili wa nje wakati hakuna lolote, si bora wangefika pale Yefu kuna vyuma tena vikali tu au nivitaje?
Anasema huyo mshambuliaji wa Yanga ni mrithi wa Konkoni, hapo shughuli hamna. Anaitwa Mary. Shughuli hamna vipi?
Pipa na mfuniko au Mary boss sijakuelewa.
Anasema mtamkumbuka Konkoni kwa utambulisho wake tu, kuwa makipa atapata tabu sana. Oya oya, alikuwa anapiga kenga huyo jamaa, aliongea mengi sana, lakini ndio hivyo. Frank Mpanda kutokea Kigamboni, huyo Guede hamna kitu. Haya, anaitwa Alex Meja kutokea Mwanza Butimba, kwa Yanga hii atoki mtu. Haya, lakini mwingine anasema mzee wa Ulumbi, nasikia huyo Guede anakula kuku wawili mwenyewe, wananchi wameongeza bajeti ya msosi. Anaitwa Jose kutokea Temeke.